Imeandikwa kitaalamu kweli, nawapongeza sana. Lakini ndugu zangu, tangu mwezi Novemba mwaka 2015 tumewapandisha madaraja au vyeo watumishi 118,989 kwa gharama ya shilingi bilioni 29.5, ambapo walimu ni 75,502 ambao wamelipwa shilingi bilioni 16.3 na watumishi wasio walimu ni 43,487 ambao wamelipwa shilingi bilioni 13.2. Mwaka wa fedha ujao watapandishwa wa madaraja watumishi 193,166. Ninaona hizi takwimu ndugu zangu wafanyakazi nizisome ili mjue ni kwa namna gani serikali ya awamu ya tano inavyowajali wafanyakazi. Haya niliyoyataja na fedha nilizozitaja hapa si mambo madogo, ni mambo makubwa yamefanywa kwa wafanyakazi. Vile vile tumelipa madai mbalimbali yasiyo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 291.3. Mengi ya madai hayo yalikuwepo kwa zaidi ya miaka 10, na hasa baada ya kuyahakiki madeni hayo, kwa sababu huwezi ukalipa tu bila kufanya uhakiki. Kama mlivyoona kwenye maeneo mengi, nimetofautisha kati ya watumishi walimu na wasio walimu, kwa vile walimu ni zaidi ya 50% ya watumishi wote wa serikali. Zaidi ya hapo, serikali imelipa kiasi cha shilingi trilioni 1.5 kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Kabla ya kulipa fedha hizo, tulikuwa tukidaiwa na mifuko hiyo takribani shilingi trilioni 1.6 kwa kushindwa kupeleka michango hiyo ya watumishi tangu mwaka 2012-13,